Naweza kusema mimi namkubali sana huyu Askofu Mkuu Mwamakula kwa kile ambacho tunakiita kwamba ni mpigania haki na ni mtu ambaye amekuwa akifichua vitu vingi sana. Sasa tunajua Polepole kuna vitu alivizungumza. Sasa tunatamani kujua Askofu Mkuu Mwamakula akazungumza kitu gani juu ya kauli za Polepole, ama analizungumziaje sakata la Polepole. Sasa ali post kwenye kurasa zake huko mtandaoni, amekuwa ni mtu ambaye ana toa ujumbe kwa njia za machapisho, na alimpoint kabisa Polepole na akaandika kwamba Polepole na wenzake wasiudharau pia upepo wa Lissu na kimbunga cha NRNA, yani no reform no election. Kwa lugha nyepesi kabisa, Mheshimiwa Balozi Polepole hajakubaliana na utaratibu uliotumika kumpata mgombea wa CCM. Lakini kama tukichambua na kujichunguza kauli za Polepole kwa kutumia dhana za forms critics na ital critics na hata reduction critics, tunabaini kuwa Polepole hajamkubali Rais Samia kupeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi wa Oktoba 2025. Polepole ni kama Nguchiro aliyetangulia mbele ya kundi la Nguchiro, anainuka ili kuona kama mbele kuna hatari au la, kisha anapiga mluzi ama mbija kuwaita wenzake ambao pia ni kundi kubwa sana. Lakini wakiingia hao ndani ya muda mfupi sana, banda la kuku halitabakia na yai hata moja. Askofu Mwamakula aliendelea kwa kusema madai ya Balozi Polepole na madai ya Tundu Lissu hayana tofauti. Wote wanadai reforms, ila Polepole alikwenda mbele zaidi kwa kumkataa mgombea wa CCM. Lissu hajakataa mgombea, ila yeye anataka uwanja sawa wa mchezo. Lissu amepewa kesi ya uhaini. Kilichomsaidia Polepole ni kwa sababu yeye amejificha katika shimo la Nguchiro katika bonde la mto Danube, lakini wenzake walioko huku mashambani ni kwa sababu wameamua kuto kujionesha hadi watakaposikia mlio wa Nguchiro mtangulizi. Lakini mimi nina rai moja kwa Balozi Polepole na wenzake, ili hoja yao iwe na mashiko na ili pia waungwe mkono na Watanzania wengi na dunia kwa ujumla, madai yao ni lazima yatiwe nyama na kuongezewa hoja kuu mbili: kupiga kelele mabadiliko ya mfumo wa sheria zote za uchaguzi zinazolalamikiwa, yani minimum reforms, ili kuruhusu uchaguzi huru na wa haki, pamoja na kushinikiza Tundu Lissu aachiwe huru bila masharti yoyote kwa kuwa amepewa kesi ya kisiasa. Vinginevyo kama Balozi Polepole na wenzake watapata mabadiliko yanayopigania ndani ya CCM bila kupata mabadiliko ya sheria za uchaguzi ili kuwezesha uchaguzi huru na wa haki, bado hawataungwa mkono na Watanzania na dunia, kwa kuwa kile kinachotakiwa kufanyika ama kufanyika sio mabadiliko ndani ya CCM tu, bali mabadiliko ya mfumo mzima wa uchaguzi nchini. Ni kwa sababu hiyo sisi tunaona kuwa hotuba na madai ya Balozi Polepole inaweza tu kupata nguvu au pia kutiwa udhaifu kulingana na jinsi yeye na wenzake watakavyocheza karata mbili muhimu ambazo ni karata ya Lissu na karata ya reforms katika sheria za uchaguzi. Mabadiliko ya kweli duniani hupatikana pale tu watesaji wote bila kujali itikadi kuunganisha nguvu zao dhidi ya mtesi mwenye nguvu, yani ANC. Afrika ya Kusini isingeshinda bila kuunganisha nguvu na makundi yaliyokuwa ndani ya watesi ambayo yalianza kuzichoka sera za watesi. Lakini kama Polepole na wenzie watashindwa katika mapambano yao walioyaanzisha dhidi ya Rais Samia na kundi lake, basi tutarajie mambo makuu matatu kuwapata. Polepole kufutiwa hadhi ya ubalozi, ingawa pia hadhi hii haifutiki kwa sababu ya za kisiasa. Polepole na wenzake kufunguliwa kesi ya uhaini na uchochezi kama Lissu. Wenzake na Polepole ambao wamebaki ndani ya serikali. Kamati kuu ya CCM, NEC na mkutano mkuu wa CCM kuanza kusafishwa na kuondolewa katika nafasi zao. Zoezi hili laweza kuanza muda mfupi baada ya uchaguzi mkuu kufanyika na hata kabla. Usindile ulagonze. Hivyo ndivyo alivyomaliza kwa hiyo nukuu yake ya usilindile ulagonze. Hatujajua ni lugha gani, lakini ndo hivyo. Haya ndiyo ambayo ameyataja Askofu Mkuu Mwamakula juu ya kile ambacho Polepole anakipigania. Unamuunga mkono? Drop comment, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi siti neno lolote, naacha kama Hivyo ambavyo nimenukuu. Bye bye.